Vipi? It's your girl Wagala na hii ni Wagala TV, na leo nimekuja kuzungumzia what is trending kwenye social media, especially kwenye show ya Netflix Young Famous and African. Ukipita kwenye mitandao ya kijamii utaona kuna a lot of clips ambazo zina trend kuhusiana na Young Famous and African, na leo nimekuja kuchambua mahusiano au ile storyline ya Quinton Masina au DJ Naked na girlfriend wake Kylie, ambao nao wanafahamika kama mtu na mchumba wake, yani they are now fiancés. Nimeona watu wengi wanachambua story ya Annie, wanachambua kuhusiana na story ya Zari the Boss Lady, lakini hii storyline ambayo ina funzo kubwa sana ya Quinton Masina na Kylie watu hawaichambui, especially kwenye masuala ya relationship. Mahusiano siku hizi ni magumu sana, na hii storyline ya Quinton Masina au DJ Naked na Kylie inatufundisha kitu kikubwa sana au somo kubwa sana kuhusiana na relationship. So kama mtu hamfahamu Quinton Masina au DJ Naked, unaweza kumfuatilia kwenye social media zake. Huyo mtu ni DJ na mtu ambaye yuko kwenye entertainment business for some time now. Lakini girlfriend wake ambaye ni Kylie, they've been dating for like 3 years, 3.5. Watu wanasema wanaenda miaka 4, lakini ni kama miaka 3 hivi na nusu. Kylie ni footballer, mwanadada fulani mwenye muonekano mzuri sana, ana that look kama misiri ya Kim Kardashian na vitu vingine kama hivyo. Unajua unapozungumzia mwanamke mzuri kama Kim Kardashian au Kylie Kardashian, unajua ni wanawake wa aina gani. So Kylie wa Quinton Masina ana muonekano misili hiyo. I don't know if it's a natural thing au kuna cosmetic surgeries zimepita pale, I don't know, lakini Kylie ni msichana mrembo sana. So watu wamekuwa kwenye relationship na as they come to Young Famous and Africans, kwani mtu na girlfriend wake, lakini story yao imekaaje? Kwamba Kylie amekuwa akilalamika kuhusiana na mahusiano yake kwamba it's like Quinton au DJ Naked hayuko straightforward, haja focus na mahusiano yao, hawajui kwamba hili boti tumepanda linaelekea wapi. So Kylie amekuwa akimlalamikia sana DJ Naked kwamba what are we doing in this relationship? End goal ya haya mahusiano yako vipi? Na DJ Naked amekuwa akimjibu simple, if you're not happy, tumekaa miaka 3 kwenye relationship, why are you not going? Ilifikia point ambapo kwenye timu yao Kylie sasa akaanza kuwahusisha marafiki zao kina Louis Munana, kina Zari the Boss Lady kwamba I'm tired, nimekaa kwenye haya mahusiano for such a long time na ni kama huyu mtu ananitake for granted. Hakuna kitu chochote ambacho kina mimi kinanivutia kuendelea kwenye haya mahusiano. Na ukimuhusisha yeye anakwambia you are okay, kwamba nimekupa funguo, we are living together, kwa nini unasema kwamba you are not happy? And kama you are not happy, you are free to go. Nitakuwa mimi nimeshindwa. Kama hauko tayari kuendelea na haya mahusiano, why are you still here? Ni kama mtu anakupa ule uhuru wa kuchagua, okay, you are here, nimekupa funguo yangu, unakaa apartment moja na mimi. If you're not happy, why are you still here? Hichi ndo kitu pekee ambacho mimi naweza kukupatia. Lakini kitu kingine kikubwa kwenye hii storyline ya DJ Naked na Kylie ni kwamba DJ Naked anaonekana kwamba tayari alikuwa kwenye ndoa kwa sababu Quinton Masina yuko kama kwenye 40s hivi, 45 nadhani. Jana niligoogle nikaona kwamba yuko kwenye 45. Sasa mtu mwenye 45 ni kama ameshapitia kwenye relationships, ups and downs za relationship nyingi, na alioa mara mbili, ndoa yake ya kwanza na ya pili zote zikaishia hivyo to a divorce. Sasa ni kama ni mtu anayeogopa kwamba what if nikacommit kwa mwanamke mwingine nikawa nimekuwa divorcee mara ya tatu. Kuna some clips ambazo kwenye Young Famous and African Quinton anaonekana kama anajiuliza kwamba what if I commit to you na hii ndoa ikawa haina matunda mazuri tena tukaishia kwenye divorcee. So storyline ya Quinton na Kylie mimi inanipa funzo kubwa sana kwa sababu kuna some scenes ambazo Kylie alimwalika Ini Edo na Zari the Boss Lady na walikuwa wanazungumzia kuhusiana na haya mahusiano yao, na Ini akawa anamwambia, if I was you, hata kama akicommit kesho, mimi siwezi kuingia kwenye such kind of marriage, kwa sababu ni kama utakuwa umemforce mtu kwamba every day unazungumzia kuhusiana na Quinton kucommit kwako, Quinton kucommit, atacommit lini na vitu kama hivyo, mahusiano yetu yanaenda wapi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata kama akiamua kupropose leo kwamba nataka kukuoa, huyu mtu ni kwamba umempressure kuingia kwenye kitu ambacho hakuwa tayari kuingia. So niliona ni ushauri mzuri sana kutoka kwa Ini Edo, kwa sababu as it is relationship huwezi kuiforce. Najua huwezi ukamlazimisha mtu kucommit. That's a very big mistake ambayo wanawake wengi wanaweza wakafanya. Not tu wanawake, hata mwanaume huwezi kucommit kwa mtu ambaye unaonekana unamforce kuingia kwenye relationship. So storyline ya Kylie na Quinton is all about relationships, their relationship. Kylie anaona kwamba Quinton hayuko tayari kucommit, lakini Quinton pia anaona we are happy. Ukiona two couples wako pamoja, msio mnafikiria tu kuwalazimisha kuingia kwenye ndoa. Ndoa ni kama gereza ambalo watu wanalazimishwa kuingia humo. So storyline yao iko hivyo, and that's it for today kutoka Wagala TV. Unaweza kumfuatilia Quinton DJ Naked kwenye mitandao yake ya kijamii kuelewa zaidi kuhusiana na hawa watu wawili. But season 3 ilivyoisha, Quinton amepropose kwa Kylie. So tunaangalia kama kutakuwa kuna season 4, tutaona kama wataamua kufunga ndoa. Lakini mi I love these guys, wanaonekana pamoja. Quinton is that good looking guy na Kylie kwa kweli is a match. So mi naombea kwa Mungu sana hawa watu wawili wa commit. That's it. Subscribe to my YouTube channel and don't forget to share, comment, show some love. Bye.